Usikose Morara, hiyo pesa tunaendea. Gen Z, hizo pesa tunaendea tukufe. Kama hii ndio wakati ya kukufa, tukufe na pesa mtutee. Serikali takataka. Kwendeni huko takataka ya serikali. Kama
Najua nimelaumiwa mara nyingi sana kwa mambo ya matoleo kanisani. Nyinyi mnajua. Si mnajua hivyo?
Ati wanataka kuoccupy Jesus Winner. Vijana hawana akili, vijana wajinga, ati occupy Jesus Winner, ati juu pastor alipewa ati 20 million ajenge kanisa. Umbwa takataka. Kujeni hata mme.
Kanisa malaya ya Koinange. Unaweza kupewa aje milioni 120 na
Najua nimelaumiwa mara nyingi sana kwa mambo ya matoleo kanisani. Nyinyi mnajua. Si mnajua hivyo? Lakini hii ya Jesus Winner hii, wakati tunamtolea Mungu hatumpatii binadamu, si ndio? Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai, hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu.
I can't accept that.
Mimi nimejaribu sana kutafuta kwa Biblia, na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Tafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali? Nyinyi mumesoma?
Coming for you on Sunday. And this is a serious matter. On Sunday, team Gen Z, we are coming to say hi to you, Pastor. We want to know where that 20 million umepewa ni for what? Umepewa kama nani? Ama ni affordable house unataka kujengewa zako and we don't know. Utatuambia.
Hiyo kanisa ninasikia inaitwa Jesus Winner. Hiyo si Jesus Winner, ni shetani Sakariota. Huyu ni Judas Iscariot. Fikiria wewe pastor huyo sijui nasikia unaitwa nani, shetani ya kanisa, serikali malaya ya Koinange na makanisa malaya ya Koinange. Unaweza kupewa aje milioni 120 na kishamba kama wewe si malaya ya Koinange, malaya ya kanisa hiyo hiyo inaitwa Jesus Winner, ni Jesus shetani. Watu wanakufa hospitali, wengine wamefungia huko kwa maodi, hakuna pesa ya kulipa maodi. Mama mboga anapigaga kelele, anakunywaga madawa kila siku, na nyinyi hakuna kusikiza. Sisi tunakufa huko hospitali. Kanisa saizi ni kama shaitani. Hata shaitani alitoka huko kwenye alikuwa ametupwa na Mungu akaenda kukaa kwa makanisa. Nitarudi kanisa wakati shaitani nitaona ameokoka. Mashaitani kanisa takataka, wengine wanalepu wanaume, wengine ndio hao ni malaya ya Ruto. Kwendeni huko takataka. Na Ruto ujue haki ya Mungu. Hiyo Biblia unachukuaga hivi juu, Mungu atakuona siku moja na utaharagana kama shaitani, shaitani ya serikali, takataka ya serikali. Na makanisa nyinyi nyote ni, na si makanisa yote iko kanisa iko na Mungu. Hiyo takataka ingine ya makanisa ya kukuja ni takataka, ni malaya ya Koinange.
Nataka huyu amulike hapa. Tumepata title. Ndio hii. Thank you. Title ya kanisa ndio hiyo.
Rais niliona jana akitoa milioni 20. Ni jambo la kusikitisha kwamba katika hii nchi watu wako na shida, mahospitali ziko na shida, watoto Baringo wanakaa chini ya miti, na president wetu anazunguka na pesa kwa magunia akitafuta mahali atapeleka. Akapeleka milioni 20 kwa kanisa Roysambu. Nataka kuambia Reverend Edward Mwai, kama wewe ni mtumishi wa Mungu wa ukweli, chukua hiyo pesa upeane kwa shule moja Baringo, wajenge classrooms. Kama yeye anatumia Mungu wa ukweli, anaabudu Mungu wa ukweli, Bishop Edward Mwai or whatever, Reverend Mwai, chukua hiyo pesa, donate to a children's home or take to Baringo where children are learning under trees. Hata staff room ni chini ya miti. Peleka hiyo pesa huko.
Eh? Bishop, eh? Si tulisema sadaka isizidi 50 bob. Eh? Bishop, wewe nauliza Bishop, eh? Nguvu ya kuchukua 120 million ulitoanga wapi, Bishop? Eh? Eh? Si tulisema when the deal is too good, think twice. Bishop, eh?
Haifanyi. Sha, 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 haifanyi. Sha.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Bishop Mwai, hata nimesikia uko na magazeti ya Inooro na Kamau asubuhi kukisemekana ati wewe ulitupa laini na yako na ya bibi yako kwa sababu majenzi wanasumbua wewe na masimu. Utupe, usike, ukule, ukunie, lakini milioni 20 tunaikujia. Huwezi pia pesa kama hiyo na mama mboga anakufa huku ni kukosa dawa. Na wewe Ruto, kama unasaidiaka watu kwa sababu ya huruma, saidia mimi kwanza nijue wewe uko na huruma ya Mungu. Kama ninapiga dawa hakuna, saizi hata ya pressure sina. Utafuta mimi munipe hii serikali ya Kenya Masiko, munipe madawa, kwa sababu huwezi kuwa unapea pasta pesa hiyo yote kasia hizi na wabama mboga na kufa huku. Serikali mauti, serikali takataka, na hakuna pesa huku Kenya atakaa na amani mkikula pesa yetu. Na wewe Mwai ukuni ama usikose, mnara hiyo pesa tunaendea. Jenzi hizo pesa tunaendea tukufe. Kama hii ndio wakati ya kukufa, tukufe na pesa mtutee. Serikali takataka. Kwendeni huko takataka ya serikali. Kama unasaidiaga watu ni huruma, unihurumie wewe President Masiko, kwenda huko takataka ya serikali. Na hakuna siku nitakupembeleza mpaka wakati nitapelekea dawa huko hospitali niache kukufa. Hata ninaulizaga utakuja kuniua lini nikufe? Takataka ya serikali, kwenda huko Masiko na mapasta Masiko. Kwenda.
Okay. Front page of the Daily Nation, pastors paying for 20 million shillings Ruto gift. Furious youth believe that he received the cash and he should have rejected the president's donation. Jesus Winner Ministry founder Edward Mwai has dumped a phone number that he has had for over 15 years after endless calls, mostly from angry youth, demanding answers on a 20 million shilling donation by President William Ruto, jammed his handset. His wife Agnes hasn't been spared abusive messages either. But the cleric insists the president did not leave him any money. Alisema tu hakuacha pesa. But
There's so many red flags.
number one, the text is actually in red.
Number one. Yeah, it is red.
Na nimekuja kama nimekasirika juu ya wale watu nasikia saa hii Jesus, ati wanataka kuoccupy Jesus Winner. Vijana hawana akili, vijana wajinga, ati occupy Jesus Winner, ati juu pastor alipewa ati 20 million ajenge kanisa. Umbwa takataka. Kujeni, hata mumegoja sana, hata mungegoja Sunday, mungekuja leo ama kesho. Umbwa nyinyi, mnafikiri tunaogopa? Wacheni waambie nyinyi watu wa online wenye mna shida na kiherehere, wacheni waambie, wacheni kushida mkizunguka mkisemanga Jesus Winner sijui mna occupy lini. Kujeni leo, umbwa nyinyi takataka wazimu, umbwa kasia. Kujeni kesho, malaya nyinyi takataka. Ati mna shida mkisema ati tuna occupy Jesus Winner juu ati Bishop Mwai alipewa 20 million. Nini inakusubua na nini? Wivu ya nini? Wivu ya nini? Alipewa. Hata wewe kama alipewa na ulisikia vibaya, hata wewe weka kanisa yako ufungue, uite president akupe pesa pia wewe. Kama ni biashara ako nayo, hata wewe fungua yako. Malaya mara. Mbwa wewe, mbwa nyinyi takataka makende nyinyi. Kama Bishop Mwai ni biashara, si mnasema ni biashara? Hata wewe weka yako ikuwe ya biashara na uite president akupe milioni 5 ama 10 ama 20. Mbona mnaingilia kazi za wengine? Kanisa imekuwa tunawajua, mmetumwa na shetani mkuje mboboe makanisa. Na wajua nyinyi, nawajua mbwa nyinyi. Hamutaleta kanisa ingine chini. Nitasimama na kanisa. Hata si Mwai atadiru na nyinyi, ni mimi personally. Na mwenye anaudhika nitafuta, tunajuana na tunapatana.